Kukubali hali yao na kutumia dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo ili kuimarisha afya yao. Haya yamejiri huku visa vya maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto vikionekana kupungua katika kaunti ya Kwale kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita. Takwimu zinaashiria kwamba maambukizi hayo yamepungua kutoka asilimia 22 mwaka 2016 hadi asilimia 9.6 mwaka 2023. Aidha, vijana walio katika umri kati ya miaka 18 hadi 25 wameathirika na maambukizi ya HIV katika kaunti ya Kwale.
Tunahimiza jamii watumie hizo dawa za PEPs zinazuilia maambukizi ya virusi, kwa sababu kwa wanajamii hawajui hizo dawa zinapatikana wapi. Kwa hospitali nyingi zinapatikana, ni za bure.
Mimi nashauri wamama wenzangu wananii watumie dawa zao vizuri, wasije wakanani, uweke masaa yako ya kutumia hizo dawa. Kama ni saa 3, ujue ikifika saa 3 nafaa nimeze hiyo dawa, ndio utazuia vile virusi zako zisipande, zisiongezeke, zibaki pale pale ama zishuke zaidi ya hapo kwenye ziko.
Kupitia safari yangu niliweza kupata mtoto hana virusi kwa kuwa nilizingatia maagizo ya daktari. Nilifuatia dawa zangu vizuri na nilivyojifungua yule mtoto nikaweza kumpatia dawa zake za kuzuia virusi kupita kwake kutoka kwa mama.
Ushauri wangu kwa vijana, usikate tamaa na usifanye kusudi kwa kumpatia mwenzako huu ugonjwa, kwa sababu wengi pia hufanya makusudi kwa kumwambukiza mwenzake.
Kwa sababu imesemekana hapa out of 427 mothers ambao walizaa 421 wote walizaa watoto bila maambukizi ya virusi. Kumaanisha wale wahudumu wetu wamekuwa wakifuatilia na kufanya kazi nzuri.
Na kwingineko, kaunti ya Murang'a inakusudia kunufaika na ripoti ya tume ya EACC inayo